Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari kupitia Idara ya Habari Maelezo, kama mnavyojua, ina jukumu la kuratibu shughuli za mawasiliano ya serikali kwa umma. Katika kutekeleza jukumu hilo, ndio maana tumekuja na hii programu ambayo itawafanya wakuu wa mikoa, na tunaanza na Dodoma, tutakwenda Morogoro awamu ya kwanza mpaka Pwani, Dar es Salaam, na wakurugenzi wa halmashauri zote waweze kueleza utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo kwa wananchi. Na mtakumbuka serikali ya awamu ya sita ina muda sasa madarakani, na kuna mambo mengi sana yamefanyika kule chini, tunatamani yazungumzwe. Mpango huu ambao unaanza hapa leo Dodoma tarehe 1 mwezi wa 11, tumeupa jina la Tumewasikia na Tumewafikia, na utatekelezwa katika mikoa yote 26 ya Tanzania bara kama nilivyosema, kwa halmashauri zote 184 zitahusika kueleza wananchi yale yote yanayotekelezwa na serikali katika maeneo wanayoyasimamia, ili wananchi waelewe manufaa ya moja kwa moja ya miradi inayotekelezwa na serikali katika nchi nzima. Wote tunafahamu kuwa serikali imekuwa inatoa fedha nyingi za maendeleo na miradi mingi inaendelea ambayo kwa kweli kwa sehemu kubwa inawanufaisha wananchi na ambao wapo kwenye mamlaka za serikali za mitaa. Hivyo wana haki ya kupata taarifa ya utekelezaji wa miradi hiyo, na tunakumbuka kwamba fedha hizo ni kodi za wananchi hao hao. Kwa hiyo uwajibikaji wa serikali kueleza kodi zao zinatumikaje kwenye maeneo yao ndio jambo la msingi sana ambalo serikali kupitia Idara ya Habari Maelezo tunalileta leo, tuanze kulisukuma kwamba ni kodi zao. Kwa hiyo zinaposhughulikia maji, zinaposhughulikia afya, zinaposhughulikia elimu, zinaposhughulikia barabara zao, zinaposhughulikia jambo lolote ambalo linawahusu wananchi, ni muhimu wananchi wakapata taarifa.